Mbunge wa Mafia Mbaraka Kitwana Dau amesema atakuwa tayari kuzuia shilingi ya waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kama asipopata majibu ya kuridhisha kwamba lini serikali itapeleka meli ama boti kwa ajili ya maeneo ya Nyamisati na Kilindoni. Dau ameyasema haya leo alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2017/18 bungeni mjini Dodoma.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwenye kiti chako hapo uniandike jina langu kabisa, nitazuia shilingi mpaka nipate majibu ni lini na serikali itakuja na mkakati thabiti kabisa kuhakikisha kwamba inapatikana meli au boti ya kisasa ili kuondoa tatizo la usafiri baina ya Nyamisati na Kilindoni Mafia. Sisi watu wa Mafia tuna matatizo sana ya usafiri wa kuingia na kutoka Mafia, na akatuahidi kwamba ile iliyokuwa MV Dar es Salaam ambayo ilikuwa imepaki pale haina shughuli yoyote, tulipoiomba akatukubalia, lakini akasema ina matatizo kidogo ya kimkataba na ya kiutaalamu, wakishayamaliza watatuletea Mafia iweze kutusaidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tumesikia tangazo, mwenye mamlaka ameichukua ile meli amewapelekea watu wa jeshi. Hatuna tatizo na hilo. Tatizo letu ni kwamba je, Mheshimiwa Waziri, baada ya kutuondolea ile MV Dar es Salaam, katika hotuba yako nimeisoma na kuirudia hapa kwenye maeneo ya vivuko hivi na feri mbalimbali, hakuna mkakati wowote wa kuondoa tatizo la usafiri baina ya Nyamisati na Kilindoni katika kisiwa cha Mafia. Mheshimiwa Waziri, wewe unafahamu kwa sababu na wewe unatoka kisiwani vile vile, baadhi ya maeneo mengine yamepangiwa alternative route, wengine wanaona kama vile kuzunguka, mnawajengea vivuko wavuke wafupishe safari zao, lakini sisi hatuna namna, lazima tupande boti. Sasa hatusemi kwamba maeneo mengine wasipelekewe vivuko, lakini haya maeneo ambayo yana alternative route japokuwa za kuzunguka yasubiri kwanza, mtupe kipaumbele sisi ambao hatuna namna yoyote, lazima tuvuke maji. Sasa Mheshimiwa Waziri, majibu ya kusema kwamba jaribuni kuwashawishi private sector waje wasaidie, tumefanya sana na wewe shahidi. Tumeongea na Bakhresa, tumeongea na Zakaria, bado wana sita sita kuleta meli katika usafiri baina ya Kilindoni na Nyamisati. Sasa hili ni jukumu la moja kwa moja la serikali, sasa mtuletee huduma hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwenye kiti chako hapo uniandike jina langu kabisa, nitazuia shilingi mpaka nipate majibu ni lini na serikali itakuja na mkakati thabiti kabisa kuhakikisha kwamba inapatikana meli au boti ya kisasa ili kuondoa tatizo la usafiri baina ya Nyamisati na Kilindoni Mafia. Mheshimiwa Naibu Spika, gati la Nyamisati, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri. Walituahidi mwaka jana hapa wametenga bilioni 2.5 na kweli zimekuja. Tumeona mkakati unaanza pale, wataalamu wapo, utafiti wa udongo umeshaanza na ujenzi na tenda imetangazwa wiki iliyopita na ujenzi utaanza hivi karibuni. Tunaipongeza sana serikali na tunashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa gati lile utachukua mwaka mmoja kukamilika. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wananchi bado wanapata matatizo. Bandari ya Nyamisati haina sehemu ya abiria, kuna banda tubovubovu pale, hakuna vyoo, hakuna maji, hakuna hata ngazi ambayo inaweza ikarahisisha abiria kupanda na kwenye boti na kushuka. Sasa tunaomba sana Mheshimiwa Waziri, kupitia mamlaka ya bandari, naamini wapo, watusaidie pale. Na mimi binafsi nimechukua juhudi, nimeandika barua kwa katibu mkuu wa ujenzi na nimemsikia asubuhi hapa akitambulishwa.
Ndugu Nyamuhanga kwamba tunaiomba ile ngazi iliyokuwa pale inatumika kwa ajili ya MV Dar es Salaam ambayo haifanyi kazi kwa sasa, mtuletee Nyamisati kwa kipindi hiki cha muda wa mwaka mmoja wakati ujenzi unaendelea, isaidie. Sijajibiwa ile barua wala sina taarifa zozote, lakini ninaomba, naamini serikali ni sikivu na Mheshimiwa Waziri sana nalileta kwako rasmi, tunaomba sana mtupatie ile ngazi walau kwa muda huo mwaka mmoja tuweze kuondoa tatizo la kupanda na kushuka katika gati la Nyamisati. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Kilindoni mpaka Rasi Mkumbi kilomita 55 ilikuwa ni ahadi ya awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete alipokuja kuomba kura Mafia 2005 na 2010 tena, na kwenye ilani ya uchaguzi 15-20 imo kwamba barabara ile itafanyiwa upembuzi yakinifu. Nimekiangalia hiki kitabu, kuna mahala nimeona kuna shilingi bilioni 1.5. Tafsiri yake sijaipata, lakini naomba utakapokuja kuleta majumuisho hapo uniambie, labda hiyo ndo kwa ajili ya usanifu na uchambuzi wa kina kuhusu barabara hii. Mheshimiwa Waziri, hususan Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ulikuja Mafia na tukakwambia kwamba Mafia ni kisiwa, kuna tatizo la udongo. Kuendelea kuikarabati ile barabara, wataalamu wanasema udongo uliobaki utafaa kwa miaka miwili tu, baada ya hapo utakuwa umekwisha, na mkitaka kujenga barabara ya lami itabidi udongo muutoe Dar es Salaam, gharama itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo naomba sana mtuharakishie ujenzi ule wa barabara ya lami Kilindoni mpaka Rasi Mkumbi, kilomita 55 tu, ili tusije tukakumbwa na tatizo la ukosefu wa udongo ambao unakwisha kutokana na matengenezo ya kila mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri Mkuu alifanya ziara Mafia Septemba mwaka jana, tukamwambia kilio chetu ATCL ije Mafia. Usafiri ni tabu, ni gharama kubwa sana usafiri wa ndege Mafia. Raundi moja tu ya kwenda one way ni 160,000, kwenda na kurudi inakwenda 300,000 mpaka na 20. Tunaomba sana, na tumeona ATCL wameanza ruti ya kwenda Mtwara. Tunaomba sana ile ya kwenda Mtwara ipitie Mafia Mtwara, kitoka Mtwara Mafia Dar es Salaam. Itatusaidia sana kutuondolea tatizo hili la gharama kubwa ya usafiri wa ndege. Tukifika sisi magharibi pale jua likizama Mafia, huna namna ya kutoka. Akipatikana mgonjwa huna namna ya kutoka, kwa sababu ndege zinazokuja pale ni ndege ndogo na usiku uwanja ule hauna taa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika nukta hiyo labda nizungumzie tena huu uwanja wa ndege. Tunashukuru serikali iliutanua, lakini bado kuna hilo tatizo la taa. Uwanja hauna taa, na ikifika usiku akitokea mgonjwa amepata dharura, basi mjue huyo mgonjwa chances za kupoteza maisha ni kubwa zaidi, kwa sababu hakuna namna ya kutoka ndani ya Mafia ila ni kupitia bahari, na ukiingia kwenye boti ni safari ya masaa 5 mpaka 6. Kwa hiyo tunaomba sana, na Mheshimiwa Naibu Waziri, ulikuja Mafia tukakuambia hili jambo, ukasema utalitilia kipaumbele. Nimejaribu kuangalia kwenye hiki kitabu hiki, sijaona uwekaji wa taa na utanuzi wa uwanja wa ndege wa Mafia. Naomba sana wakati unakuja kuhitimisha hoja yako utuelezee mikakati ya kuhakikisha kwamba uwanja wa ndege wa Mafia unawekwa taa na unaongezwa ukubwa ili kuongeza fursa za kitalii pale.